Mkoani Kagera, mganga mkuu wa mkoa huo Dr. Thomas Rutachunzibwa amekanusha kuwepo kwa wagonjwa wa kipindupindu mkoani humo kufuatia tetesi za kuwepo awali kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa huo imepokea wagonjwa kadhaa ambao walikutwa na vimelea vya ugonjwa huo. Mganga huyo wa mkoa wa Kagera amekiri hospitali ya rufaa mkoani humo kuwapokea wagonjwa 14 ambao walikuwa na dalili za ugonjwa huo, lakini ikagundulika kuwa hawana ugonjwa huo baada ya kufanyiwa vipimo, isipokuwa walisumbuliwa na maradhi ya kuhara na kutapika. Tuungane na mwandishi wetu Charles Mwebea kwa taarifa zaidi kutoka Kagera.
Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera maarufu kama Government, shughuli za kuhudumia wagonjwa zikiwa zinaendelea, huko nje kumekuwa na taharuki kubwa baada ya tetesi kuzagaa kuwa hospitali hiyo imepokea wagonjwa kadhaa wa kipindupindu hadi sasa. Mganga mkuu wa mkoa wa Kagera Daktari Thomas Rutachunzibwa ndiye mwenye ukweli kuhusiana na taarifa hizo.
Mpaka sasa hivi tumepokea wagonjwa, jumla ya wagonjwa 14 ambao walikuwa na dalili za kuharisha na kutapika. Tunamshukuru Mungu tumefanya vipimo na kudhibitisha kwamba ugonjwa sio kipindupindu, ila tumebaini kwamba kuna wadudu aina wanaitwa E. coli ambao tumewabaini kwenye kinyesi, na hao wadudu wakaona kwa mazingira yetu yanapatikana kwenye vyakula, hasa kwenye maji. Tunahisi kwamba mifumo yetu ya maji haiko sawa sawa.
Kilomita 1 na ushee hivi ni makao makuu ya mamlaka ya maji safi na maji taka mjini Bukoba, BUWASA, ambao wao wanasema maji yao ni safi na salama kwa kuwa yanatibiwa kabla ya kumfikia mlaji. Hofu kwao ni kwamba jamii inayoathirika na ugonjwa huo wa kuhara na kutapika ni ile inayotumia maji kutoka katika vyanzo visivyo rasmi.
Maji yetu sisi ya bomba tunayaweka dawa, tunahakikisha yanawekwa dawa vizuri na ni safi. Kwa hiyo kwa mteja ambaye anachukua maji, mwananchi ambaye anakunywa maji ya kutoka kwenye mto, yale yanakuwa hayajapimwa na hayajawekewa dawa. Kwa hiyo inawezekana pia ikasababisha.
Kwa mujibu wa mamlaka zinazoshughulikia usafi, maeneo yanayotupiwa jicho kwa sasa ni yale yanayohudumia biashara ya vyakula, hususan katika mikusanyiko ya watu wengi, ikiwemo stendi na sehemu za masoko.
Sisi maji tunatumia chemchemi. Ya kuchemsha tunachemsha ya kunywa, labda ya kunawa tunatumia chemchemi na sabuni.
Tumeshajipanga kwa kuwa tumeshapata ripoti za wagonjwa, kwa hiyo tupo standby kwenye hali ya usafi.
Inabidi unapofika hotelini kwako, inabidi uanze kufanyia usafi pale yale mazingira, uandae chakula chako na kikae ni cha moto.
Aidha, mganga mkuu wa mkoa wa Kagera Daktari Thomas Rutachunzibwa ametoa wito kwa wakazi wa mkoa huo kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu, ikiwa ni pamoja na kuzingatia afya ya msingi kama vile kusafisha mazingira, kula chakula cha moto, kuchemsha maji ya kunywa na kunawa mikono kabla na baada ya kula. Charles Mubea, TBC, Bukoba.